Bado.
Master Tiba pamoja na Doi Miyeyusho au Doi Mawe, mdogo wangu ambaye tuko wote katika Lazima Ukae Gym. Kwa hiyo na vile vile napenda kuwashukuru Lazima Ukae team, sababu mimi mwenyewe Francis Miyeyusho na timu yangu Lazima Ukae, ambayo ni gym yangu afu na timu yangu ambao watu wakunipa support.
Ndio.
Kwa hiyo nawashukuru vile vile kwa kunipa support ya kutosha, kwa nimejiandaa vya kutosha. Kinachojiri kwamba tusubiri tarehe 30, na hiyo tarehe 30 naombeni wapenzi wa ngumi mje kwa wingi na mashabiki wangu wote. Najua Manzese, Kinondoni, Ilala, Keko mpaka Bagamoyo kote na wapenzi kibao. Kwa hiyo naomba mje kwa wingi kuja kunipa support. Mimi nimejiandaa vya kutosha, sipendi sana kuongea, ila tarehe 30 itaongea mikono siku hiyo.
Wewe una wapenzi mpaka sehemu ya mpinzani wako.
Yaani mpaka Manzese. Kwanza Manzese kwenyewe na mpango, Mungu akisaidia nikimpiga mtoto KO, au sio bwana?
Ah. Ah.
Hata nikimpiga kivyovyote yani. Maana meneja yangu kaniambia ana mpango wanakuwa nalala Manzese afu mazoezi nafanya Kinondoni. Kwa hiyo nitakuwa mshikaji wao. Kwa hiyo lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, team manager, meneja wangu amesimamia issue hapa yote ya gym, na sasa hivi niko kwangu na gym iko nyumbani kwangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile namshukuru kocha wangu Master Tiba kwa mwelekeo ambao ameuleta kwangu mimi. Sasa hivi na tasnia ngumi inapokwendea, kwa hiyo naamini nitafika mbali sana. Na vile vile namshukuru Doi Miyeyusho mdogo wangu kunipa kampani ya kutosha. Kwa hiyo ni vitu kama hivi. Kwa hiyo gym inakuwa kuna taratibu za boxing na kuna watu wengine wanakuja kufanya mazoezi labda kuweka fit body. Kwa watu kama wa fit body hao wanabidi kidogo wanakuwa wanachangia.
Mm.
Na watu maboksa kama maboksa wenzangu wakubwa wanakuwa wanataka sparring nini na kwa fresh na peana kampani.
Mm. Mm.
Yani ni kama hivyo.
Ndiyo, na kwa upande wa Lazima Ukae Gym, sasa hivi una vijana wangapi ambao katika gym yako na maendeleo yao yapoje? Hatujawahi kuona kwa maana labda kijana bwana huyu katoka kambi ya Lazima Ukae katika mapambano ambayo tunasikia sasa hivi.
Kusema kweli na watoto hapa kama watano sita hivi na wako juu na wanaamini kabisa hapo baadaye watakuja kushika nyayo zangu na bado ndo wanakuja. Ila washacheza mapambano mawili matatu na wameshaanza kushinda mapambano mengine madogo madogo. Kwa hiyo wanakuja kidogo kidogo, tunawaandaa kwamba najua kuna leo na kesho kuna ticha atakuwa kwa yupo, lazima watu walisi. Kusema kweli kila kitu ni Mungu ndo anafanya. Lakini kwamba mimi naamini kwamba nitashinda kwa staili yoyote, lakini kwamba nitacheza jinsi anavyokuja, yani nitacheza kutokana na mfumo wake yeye atakaokuja nao.
Mm.
Kwa hiyo atakapokuja na mfumo ambao anaojua mimi nitajua nitampiga knockout, nitampiga knockout. Atakuja kwa mfumo fulani, yani hivyo, yani mimi nitampiga kwa mfumo wake atakaokuja nao.
Mm. Kwa hiyo utakuwa unampiga mixabadi, ni mfumo wote anaokuja nayo wewe unabadilika hapo hapo.
Yani kwa kifupi kwamba mimi nimejiandaa kupigana, kwa hiyo yani kwamba yeye mwenyewe akae sawa sawa ajipange yani.
Ndiyo.
Yeah. Kwa pambano ile pale imenifundisha kitu kwa sababu sasa hivi nimeelewa kuna mabondia ambao wanajua anacheza naye huwa haniwezi. Kwa hiyo anatafuta mbinu mbadala ili antie mimi hapa nifanye kitu kibaya alafu aniharibie mimi.
Mm.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nishasoma hilo, kwa hiyo najua sasa hivi nimejiandaa vya kutosha na vile vile nimeshajiandaa kusolve mambo kama hayo.
Ndiyo.
Yaani kwamba naamini kabisa, yani kivyovyote atakavyokuja najua nitacheza naye vizuri tu na watu watakubali.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi boxing kama boxing kwa sababu mchezo huu sio wa kudharau. Alafu na mimi hapa sina tabia ya kumdharau mtu.
Mm.
Unajua paka mtu akikutaka inamaanisha kwamba kajipanga amefanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo na mimi namchukulia kwamba yule ni bondia ambaye kajipanga kwangu mimi, au sio bwana?
Mm.
Kwa hiyo sitomdharau.
Mm.
Kwa hiyo amini kabisa bwana, hiyo game itakayokuja tutapigana, kwa sababu asichukulie kama mimi nitamdharau kwa sababu mdogo ama unavyosema. Hamna kitu kama hicho. Ule ni mchezo.
Mm.
Ila mimi kazi kazi.
Itakuwa kazi kazi.
Yaani kusema kweli mimi nimejipanga. Yaani kivyovyote atakavyokuja kama nilivyokuambia, nitampiga kutokana na mfumo wake anaokuja nao.
Ndiyo.
Mimi nawaambia tu washabiki zangu mje kwa wingi, mje kunipa support. Yaani kama hivyo, mimi sikosei, sina kazi mbovu, kwamba naamini kabisa kazi yangu inakwenda vizuri na niko serious na kazi.
Mm.
Yaani ni kazi kazi. Njooni kwa wingi mpe kuja kunipa support, lazima tushinde. Yaani tunashinda kwa ushindi, kwa kishindo kikubwa sana. Chichi Mawe, team Lazima Ukae. Mwanzo maisha yalikuwa yanakwenda kwenda ovyo, na sometimes unajua mazoezi unakuwa unafanya na kutafuta maisha sometimes. Kwa hiyo unakutana na mechi kama hiyo, unakutana una kitu alafu unakuwa hujajiandaa vizuri. Yaani kwa kifupi maandalizi ndio yanakuwa tunafeli.
Mm.
Ila sasa hivi fight yoyote ya Tanzania, ya Ulaya, ya wapi, kwamba sasa hivi tunajipanga tutafanya kazi.
Maandalizi finyu.
Na professional sasa hivi anatakiwa kufanya mazoezi mabondia muda wote, kwa sababu sasa hivi mapromoter vile vile wana mtindo wa kukwambia bwana kuna fight, sign hapo, kisha sign anakuambia bwana wiki hii wiki ijayo ndo kuna fight. Kwa hiyo kama professional sasa hivi nimetambua kitu kama na mabondia wenzangu nawaambia professional fanya mazoezi, sasa hivi kuna mechi za ghafla sana. Yeah.
Ndiyo, tuna
Kusema kweli mimi namshukuru kocha wangu Master Tiba. Yaani kikubwa zaidi kwake ananipa sana technique.
Mm.
Unajua technique ndo zenyewe kuna boxing.
Alafu na vile vile e-tactics. Unajua ile zote ndo kwa na train kwake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba namshukuru kwanza, nimebadilika sasa hivi, sipigani kama mfumo wa zamani. Kwa hiyo zamani kwa najua Chichi anapiga mastaili wakawa wananikopi. Wengine wanakuwa wanafanya mazoezi ya Chichi kufanya mazoezi sasa hivi yani sitabiriki. Kwa hiyo kwamba naamini kabisa kwamba nitafanya vizuri na namuomba Mungu yani tuendelee hivi hivi, naamini kabisa tutafika mbali sana. Alafu na mapromota sasa hivi wanitafutie mapambano yenye mikanda mikubwa, mabingwa, maubingwa makubwa, ubingwa wa Afrika, wa dunia, na watu wa nje ili niendelee kufika mbali.
Watu wa nje.
Mimi hapa ndio ninachosema hivi, mimi naamini Dulla ni boxer mzuri sana kwa Tanzania, ni boxer wetu. Yaani mimi hapa naamini ndio nilichokuwa nakizungumza sasa hivi. Yaani kwamba mazoezi. Mimi naamini Dulla kufanya mazoezi ya kutosha, ila kama atafanya mazoezi ya kutosha hata kuja na jamaa mwezi Dulla. Ndio kitu kama hivyo.
Ndio.
Tanzania mimi nampenda sana mshikaji wangu. Sasa mshikaji wangu amemfariki sasa hivi. Nilikuwa nampenda sana Thomas Mashali, unaona bwana. Na mwingine sasa hivi nampenda hata Mwakinyo vile pia. Napenda uchezaji wake kwa sababu Mwakinyo ana kitu fulani anacheza kama vya kwetu. Na hata Twaha Kiduku pia, usijue. Wote mimi nawapenda kusema kweli. Ila kwa nje nampenda sana Lomachenko na Gervonta.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Na Cafe Amimza imesajiliwa katika nchi 39 mpaka sasa hivi na inaendelea kusajiliwa kote duniani, na ni kiwanda kilichoanza mwaka 1994. Tuna aina 13 ya bidhaa za Cafe Amimza ambazo zimezalishwa kutokana na kahawa halisi ya Tanzania. Hakuna chochote kilichotolewa nje kikawekwa mle ndani, bali ni kahawa halisi ya Tanzania inayolimwa na mkulima wa Kitanzania. Kahawa ya Amimza ni kahawa ambayo ina ubora wa hali ya juu. Ni kama ulivyoona hapa awali kwamba sisi kiwanda chetu kimepewa cheti cha ISO 22000 2018. Mimi naitwa Amir Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Amir Hamza Tanzania Limited. Sisi ni wazalishaji wa zao la kahawa, tunatayarisha kahawa mumunyifu ambayo tunauza ulimwenguni kote kwenye nchi mbalimbali. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane mwezi wa 12 katika viwanja vya maonyesho vya Kilwa Road pale Sabasaba kwa ajili ya maonyesho ya bidhaa za Tanzania.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.